نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا رب هيئ لنا من أمرنا رشدا واجعل معونتك العظمى لنا مددا ولا تكلنا إلى تدبير أنفسنا فالنفس تعجز عن إصلاح ما فسد. أنت العليم وقد وجهت يا أملي إلى رجائك وجها سائلا ويدا، وللرجاء ثواب أنت تعلمه فاجعل ثوابي دوام الستر لي أبدا. اللهم لولا أنت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إن لاقينا. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ikhwatal iman, siku hii ya leo tutazungumzia kuhusiana na haki za majirani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku hii ya leo na katika maudhui hii atuwafikie na atutilie baraka katika maisha yetu kwa jumla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an ametaja na ameeleza aina ya watu ambao kwamba ni wajibu kwetu sisi kuwafanyia wema. Katika watu ambao kwamba wametajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao wajibu wetu sisi kuwafanyia wema, mmoja wao ni jirani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Al-Qur'anul Karim, wa'budu Allaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junub ila akhir al aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, katika kutaja watu ambao kwamba ni wajibu kuwafanyia wema, na tulizungumza khutba za nyuma wema wa kuwafanyia, tumezungumza namna ya kuwafanyia wema jamaa zako, tulizungumza dhul qurba katika khutba zilizotangulia. Leo tutazungumza ni zipi haki za jirani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa'budullaha, muabuduni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, wala tushriku bihi shay'an, wala msimshirikishe na kitu chochote. Kisha akasema wabil walidaini ihsana, na muwafanyie wema wazazi wawili. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ameanza kutaja msururu wa watu ambao kwamba ni wajibu wetu sisi kuwafanyia. Mwenyezi Mungu katika kutaja listi ya watu ambao kwamba ni wajibu kuwafanyia wema alianza na wazazi wawili, akasema wabil walidaini ihsana, kuwafanyia wema wazazi wawili, kwa sababu hakuna mtu ambaye kwamba ana thamani na ni mtu bora katika maisha yako kushinda wazazi wako wawili, kwa sababu wao ndio waliokuleta katika hii dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wabil walidaini ihsanan, akasema wabidhil qurba. Ukishakumaliza kuwafanyia wema wazazi wawili, sasa unaenda kwa jamaa zako, watu wako wa karibu. Ni wajibu kwako wewe uwafanyie wema watu wako wa karibu, wabidhil qurba. Ukisha kuwamalizia watu wako wa karibu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema waliyatama, kuna na mayatima nao. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia una uwezo wa kuwasimamia jamaa zako, kuwasimamia wazazi wako, na vile vile una uwezo wa ziada kuweza kuwasimamia paka mayatima, basi ni jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yualipenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema wal masakin, watu wengine ambao kwamba ni wajibu kwetu sisi tuwafanyie wema ni maskini, kwa sababu katika hali zetu za kibinadamu huku twaona kwamba kullu tairin ala ashkalihi yaqa'u, kila ndege yuenda kutulia kwa grupu lake. Utaona maskini hakuna anayemsaidia isipokuwa ni maskini mwenzake, tajiri yamsaidia tajiri mwenzake, ambao kwamba ni kinyume kabisa. Yatakiwa yule mwenye uwezo atoe pesa zake, atoe mali yake, atoe hali zake zote kwa jumla, amsaidie asiyekuwa na uwezo. Lakini leo sisi tuko kinyume kabisa. Utakuta mtu Mwenyezi Mungu amemjaalia ana uwezo, ana nafasi nzuri, amemfungulia milango ya riziki, badala kwamba uwezo ule aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aende akasaidie wazazi wake, akasaidie jamaa zake, akasaidie mayatima, akasaidie maskini, mali kama ile haitumii kwa kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengi katika binadamu Mwenyezi Mungu aliyowapatia uwezo, ukiangalia ile mali yake zaidi yoitumia mali pabaya kuliko mali pazuri. Hapa msikitini utakuta pengine kuna jambo la dharura la msikiti, mashini imeharibika, basi hakuna mtu atakayejitolea kusema mimi nitajitolea kuisimamia kwenda kununua nyingine ama kuitengeneza mashini ya maji kama ile iliyoharibika. Hapa imamu atakuja asimame hapa paka kuandalia khutba za kuhimiza watu kutoa, namna pepo haipatikani hivi hivi. Ndio pengine huyu atoe shilingi 100 yake, yule atoe 50 yake, yule atoe 1000 yake, ndio kupatikane mchango inunuliwe mashini. Na pengine waweza kuona mmoja tu katika hawa aweza kununua mpya yeye peke yake, lakini hawezi kusimama akasema mimi nimejitolea kwa ajili hii, ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa anna almasajida lillah, misikiti na mahali pa kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hizi imejengwa khas kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yatakiwa binadamu sehemu kama hizi awe atatoa zaidi mali yake kuliko sehemu nyingine. Sisi mara nyingi mali yetu, pesa zetu twaenda kuzitoa kwenye kuangalia maboli. Leo mtu yuko tayari atakulipia uende ukakeshe saa 8 usiku ama masaa na masaa, wewe wakawa angalia boli, angalia vibonzo pale, na umelipa pesa yako. Mtu huyu huyu ukija ukimwitisha mchango wa msikiti hatoi, atakwambia hali ni ngumu bana, maisha ni magumu. Vipi kule kwenye boli, kwenye kula miraa uraibu? Atakununulia miraa, ataka company, yataka mtu akwenda kustarehe naye, akae naye, pige naye story. Sasa ataenda atakununulia ile pesa, kuitoa haoni ugumu, aende akaipeane kwa Mmeru anunue miraa, muchonge pamoja, lakini pesa ile ile ukija ukimwitisha msikitini hawezi kutoa. Hali ndivyo zilivyofika wakati huu wetu wa leo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutaja listi ya watu ambao kwamba ni wajibu kuwafanyia wema, akasema aljari dhil qurba, jirani yako ambaye muna ukaribu naye, ni familia yako, huyu ni wajibu kwako wewe umfanyie wema, kwa sababu majirani wako aina tatu. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja hawa wawili katika aya moja, aljari dhil qurba, jirani wako ambaye muna uhusiano, Waljaril junub, kuna na jirani ambaye kwamba ni wa mbali, hamuhusiani. Na vile vile kuna jirani ambaye kwamba yuko karibu zaidi na nyumba yako, na kuna jirani ambaye kwamba yuko mbali na nyumba yako. Kwa sababu jirani yako, ulama wanatuambia mtu ili awe ni jirani yako, nyumba 40 mbele, nyumba 40 kulia, nyumba 40 kushoto, nyumba 40 nyuma. Hawa wote ni jirani zako. Wengi wanadhania kwamba jirani yako ni yule ambaye kwamba yuko flati ya kwanza, yuko ya pili. La, hadha mafhumun khati, hii ni mafhumu mbaya. Au jirani yako ni yule ambaye kwamba nyumba yake karibu ishikane na yako. Sio hivyo. Jirani ni kila ambaye kwamba yuko karibu na wewe katika jengo, ambapo kwamba jengo hilo linaenda mpaka nyumba 40, kulia, mbele, nyuma, kushoto. Hawa ndio majirani zako. Sasa na majirani, Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyopokewa ni kwamba wako aina tatu. Kuna jirani ambaye kwamba wafaa umfanyie haki tatu, kuna jirani ambaye kwamba ana haki mbili, kuna jirani mwingine wafaa umfanyie haki moja. Jirani ambaye kwamba wafaa umfanyie haki tatu ni jirani ambaye kwamba ni Muislamu, kisha ni jirani yako, kisha ni jamaa yako. Sasa mtu kama huyu ana haqqul islami, ana haqqul jiwari, ana haqqul qaraba, vitu vitatu. Yawezekana wewe katika nyumba unayoishi, yule unaishi naye ni familia yako. Sasa ikiwa ni familia yako, ana haki tatu. Kwanza ana haki za kuwa yeye ni Muislamu mwenzako. Kuna zile huququl Islam wafaa umfanyie haki za Muislamu mwenzako, ni wajibu kwako wewe umfanyie. Kisha kuna huququl jiwari, haki ya kuwa yeye ni jirani yako, ni wajibu kwako wewe umfanyie haki za ujirani. Alafu kuna huququ alqaraba, kuna haki ya kuwa yeye ni familia yako, ni jamaa yako. Alafu mwingine wa pili ni jirani ambayo kwamba aljaru alladhi lahu haqqani, mwenye haki mbili. Jirani ambaye kwamba ana haki mbili ni jirani ambaye ni Muislamu mwenzako, lakini si familia yako. Huyu ana haki mbili, ana haqqul islami ya kuwa yeye ni haki yako wewe umfanyie wema kama Muislamu mwenzako. Alafu ana haqqul jiwari, haki ya kuwa yeye ni nani? Ni jirani mwenzako. Sasa jirani huyu ana haki mbili peke yake, haki za ujirani na zile haki ambayo kwamba ni Muislamu amfanyie Muislamu mwenzake. Alafu wa mwisho wa tatu, kuna jirani ambaye kwamba ana haki moja peke yake. Haki moja hiyo ni jirani yako ambaye kwamba si Muislamu. Huyo ana haki moja. Haki yenyewe ni ipi? Ni haqqul jiwari. Yeye ni jirani yako wewe kama Muislamu. Uislamu umekufundisha umfanyie wema hata asokuwa Muislamu. Uislamu umekuamrisha wewe umfanyie wema hata kama mtu si Muislamu. Na yule ambaye kwamba si Muislamu, kila akiwa ni karibu yako zaidi kwa ujirani, una haki zaidi ya kumfanyia wema. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutaja listi ya watu ambao kwamba wafaa wafanyiwe wema, alafu akawaleta kimpangilio. Huu mpangilio alioleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si kwamba Mwenyezi Mungu amejipangia ovyo. La, Mwenyezi Mungu kusema wafanyieni wema wazazi wawili ndio jambo la kwanza unalotakiwa. Wewe ukifungukiwa sasa hivi mambo yakiwa mazuri, basi kitu cha kwanza unachotakiwa kukifanya, usimame na wazazi wako wawili. Uangalie wazazi wangu wana shida gani, mimi nitawasaidia kwa namna gani. Uangalie wao shida yao iko upande gani, uweze kuwasaidia. Wabilwalidaini ihsanan. Kisha ukishakumalizana na wazazi wako unaenda wabidhil qurba. Mwenyezi Mungu alileta huu mpangilio kwa hikma yake. Wewe usiende kusaidia mtu wa nje ilhali mtu wako nyumbani wahangaika. Ni makosa makubwa, si uzuri, si heshima kama Muislamu kwenda kusaidia mtu wa nje na ndugu yako nyumbani ni muhitaji. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii listi kuitaja, ambao kwamba mmoja katika tutakayomzungumzia leo ni aljari dhil qurba, jirani wa karibu yako, Alafu waljaril junub, aljaril junub, jirani wa mbali. Usije ukafikiri kwamba aljunub ni mtu mwenye janaba, pamoja na kwamba katika lugha ya Kiarabu inao maana hiyo. Hata ukisoma katika vitabu vya fiqhi utaona kuna mlango mzima katika babu tahara, kuna ma yahrumu ala aljunubi walhaidhi wanufasai, mambo ambayo ni haramu kuyafanya kwa mtu mwenye janaba. Aljunub, mwenye janaba. Sasa huku ukienda ukitafsiri aljari aljunub, jirani mwenye janaba, utawapatia watu mitihani. Na hapa ndio yatuonesha kwamba mtu atakiwa aingie abobee katika lugha ya Kiarabu, kwa sababu lugha ya Kiarabu neno moja waweza kulikuta lina maana zaidi ya 10. Likija maana hii hapa ni tofauti, likija katika sentensi hii la maanisha vingine, likija hapa la maanisha maana nyingine. Kwa hiyo usichukue neno moja la Kiarabu kila mahali wewe watakulitafsiri ni hivyo hivyo, utapotea ndugu yangu. Tumeona wengi katika watu ambao kwamba hawakubobea, ni wachanga katika ilmu, wameanza kutafsiri Qur'ani kimakosa. Mmoja ni huyu ambaye kwamba asema aljari aljunub ni kumfanyia jirani, ni kumfanyia wema jirani mwenye janaba. Yakatafsiri aljunub hapa amekusudia ni mwenye janaba, pamoja na kwamba junub maana inao maana ya mtu kwa mwenye janaba. Na junub katika lugha ya Kiarabu ni sifatun yastawi fiha almudhakkaru walmuannathu walmufradu waljam'u. Junub ni sifa ambayo kwamba aweza kusifiwa mwanamke, unasema imra'atun junub wa rajulun junub. Waweza kusema hadha junub na ukasema haulai junub, anta junub wa antum junub. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa in kuntum junuban, wa in kuntum junuban fatahharu, mutakapokuwa na janaba basi jitwahirisheni. Sasa junub hutumika kwa maana ya janaba, lakini huangaliwa siyaqul kalami na muqtadha alhali. Ile siyaqul kalam, ile ibara imekuja katika hali gani? Wewe usichukue kila mahali junub ni mwenye janaba. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa kusema aljaril junub, jirani yako wa mbali ambaye ni mgeni, si familia yako. Mwenyezi Mungu kabla yake asema nini? Aljari dhil qurba, jirani yako ambaye kwamba ni familia yako. Alafu akataja aljari aljunub ambaye kwamba yuko mbali, si familia yako. Ndio ukaona katika lugha ya Kiarabu mtu akiwa si familia yako aitwa ajnabi. Ajnabi ni neno limetokana hii aljunub ama aljanaba. Maana junub ama janaba ni kitu kwa albu'd, ni kuwa mbali, kuwa kando na kitu fulani. Sasa ukaona ile janaba imeitwa janaba kwa sababu iko mbali na tahara, kwa sababu mwenye janaba afaa kukaa mbali na kuswali, hafai kuswali, hafai, kuna ibadati ambayo kwamba amekatazwa kuzifanya akae nazo mbali. Hii lughatan katika ukisoma katika vitabu utakuja kuona masala kama haya. Sasa watu wakosea katika kutafsiri, akaja akasema aljunub, aljari aljunub, jirani mwenye janaba. Kama yule mwingine katika Qur'ani asema kullu man alaiha fan, kila mtu ana fani yake. Tafsiri umeitoa wapi? Mwanachuoni gani ya tafsiri ametafsiri kullu man alaiha fan, kila mtu ana fani yake? Umeipata tafsiri gani? Hakuna katika mwanachuoni wa tafsiri alotafsiri tafsiri hii. Mwingine tulimsikia atafsiri Qur'ani katika mausimul hajj, wadhkurullaha fi ayamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi waman ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa, akasema kwa anayetaka. Hizi ni tafsiri ambazo kwamba hazina misingi katika dini ya Kiislamu, na ni tafsiri ambayo kwamba hakuna hata mwanachuoni mmoja alosema kwamba liman ittaqa, kwa anayetaka. Utatafsiri vipi tafsiri kama hizi? Kwa hiyo ni uzuri mtu akitaka kutafsiri kitu arudi kwa ulama utafsir, arudi kwa ulama wa lugha, aende akaangalie wamezungumzia jambo kama hili kwa namna gani. Ikhwatal iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika watu ambao kwamba ametilia mkazo wafanyiwe wema ni jirani. Ndio sahaba mmoja alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, alienda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, Dullani ala amalin idha amiltu bihi dakhaltu aljanna. Ya Rasulullah, hebu nifundishe jambo ambalo nikilifanya mimi nitaingia peponi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akampatia maneno mawili peke yake, akamwambia kun muhsinan, kuwa mtu mzuri. Kun muhsinan, kuwa mtu mzuri. Yule sahaba akamwambia, ya Rasulullah, kaifa a'lamu anni muhsinun, sasa nitajuaje mimi kama ni mtu mzuri? Angalia hamu ya masahaba kutaka kujua dini yao. Sahaba mfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameacha shughuli zake, ameacha mali yake, ameacha kila kitu, ameenda kumuuliza Mtume, ya Rasulullah, jambo gani ambalo kwamba mimi nikilifanya litaniingiza peponi? Mtume alimjibu maneno mawili tu, kuwa mtu mzuri. Ya Rasulullah, sawa, mimi nataka kuwa mtu mzuri, lakini nitajuaje kuwa mimi ni mtu mzuri? Kaifa a'rif anni muhsinun, nitajuaje kama mimi ni mtu mzuri? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, angalia jawabu Mtume sallallahu alaihi wasallam alolitoa, akamwambia sal jiranak, ukitaka kujijua ni mzuri wewe, nenda kaulize jirani zako. Jirani ndio wenye permit ya kukupasisha wewe kwa Mwenyezi Mungu kama ni mzuri au si mzuri. Mtume amwambia sahaba, sal jiranak, nenda ukaulize majirani wako. Jirani yako akikupasisha kwamba wewe ni mzuri, waishi na sisi kwa vizuri, hatujaona ubaya kwako, fa anta muhsinun, wewe utakuwa ni mtu mzuri. Na jirani yako akikwambia anta musi, wewe ni mtu mbaya, basi ndugu yangu ujue ni mtu mbaya ukweli. Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia sahaba, nenda kaulize jirani yako. Kwa nini? Na Mtume aweza kumwambia wewe fanya jambo fulani ushakuwa mzuri, ama wewe kulingana na ibada zako ushakuwa mzuri. Angalia, hakukuzingatiwa ibada hapa. Ndio yule mwanamke mmoja, masahaba alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inna fulanata tusalli wa tasumu wa taqumu al-laila wa tatasaddaqu wa ya Rasulullah, kuna mwanamke mashaallah ameshika dini, yusali sala za faradhi, yusali sala za sunna, tahajjud hakosi, yuwasaidia maskini, yuwatoa, yuwasoma Qur'ani, yuwafanya kadha wa kadha, lakini tatizo lake mmoja tu, akamwambia haelewani na majirani zake. Mtume hata hakutaka zaidi, asema hiya finnar, permit hiyo ashapewa visa huyo. Mtume sala anamwambia hiya finnar, yuenda motoni huyo. Ah, ya Rasulullah, yuamka tahajjud huyo, hiya finnar. Ya Rasulullah, yusoma Qur'ani huyu kila siku yomaliza, hiya finnar. Ya Rasulullah, yusali alfaraid wan nawafil, hiya finnar. Mtume sallam hakuangalia ibada zake, kwa sababu ibada zako ikiwa hazikupelekei kuishi na uzuri na jirani yako, huna cha ibada unazozifanya hapo. Ndio masahaba, angalia siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa a'mal tunazozifanya hizi ibadat tunazozifanya, ikiwa ibada tunazozifanya hazijaturekebisha sisi na hazijatufanya sisi kuwa ni wema kwa majirani zetu, basi hazina maana ibada hizi. Kwa jambo hili Mtume sallallahu alaihi wasallam akutaka kuwaonesha masahaba hili jambo ni zito, akaenda akakusanya masahaba wake akawauliza maswali mawili. Mtume auliza masahaba, ma taquluna fi zina, nyi mnaonaje na mwasemaje kuhusiana na tendo la uzinifu? Masahaba wanshtuka, mbona Mtume atuuliza kuhusu zina? Masahaba wakamwambia, haramahu Allahu wa rasuluhu fahuwa haramun ila yaumi alqiyama. Zina Mtume na Mwenyezi Mungu ameliharamisha, ya Rasulullah, wewe umeliharamisha na Mwenyezi Mungu, kwa hiyo litabaki kuwa ni haramu mpaka siku ya Kiyama. Mtume sallam akauliza, wama taquluna fi sariqa, mwasemaje kuhusu kuiba? Masahaba akashangaa, akamwambia Rasulullah, kuiba ni haramu, umeliharamisha wewe na Mwenyezi Mungu, fahuwa haramun ila yaumil qiyama, litabaki kuwa ni haramu mpaka siku ya Kiyama.
Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, la an yazniya ar-rajulu bi'ashri niswatin aisaru alayhi min an yazniya bimraati jarihi, mtu kuzini na wanawake 10 dhambi zake ni nafuu, ni sahali kuliko kuzini na jirani yako. Sasa tasawwar, ndugu Muislamu, angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hili jambo la kudharau jirani lilivyokuwa ni zito kiasi gani, imefikia mpaka dhambi yake kushinda zinaa mara 10. Hapa hakuhalalishwi zinaa. Mtume kusema aisaru alaihi ni wepesi zaidi na ni nafuu zaidi, si kwamba zinaa ni halali, la wallah, si halali. Zinaa itabakia uharamu wake ni vile vile na adhabu yake itabakia ni vile vile, lakini kuonyeshwa uzito wa jirani jinsi alivyo hapa. Mtume awaambia masahaba, mtu kuzini na wanawake 10, wewe kuzini na mwanamke mmoja tu dhambi zake utaziweza? Kaifu wanawake 10? Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mtu la an yazni ar-rajulu bi'ashri niswatin, mtu kuzini na wanawake 10 dhambi zake ni nafuu kuliko mtu kuzini na jirani yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia kuhusu kuiba, la an yasriqa ar-rajulu min ashrati buyutin, mtu kwenda kuiba nyumba 10 zisokuwa za jirani yake, aisaru alaihi min an yasriqa min baiti jarihi, dhambi zake ni nafuu kuliko dhambi za mtu mwenye kuiba kwa jirani yake, anayemuibia jirani yake. Hebu fikiria ndugu Muislamu, huyu jirani ni mtu mzito aina gani, na sisi tumemdharau kiasi gani? Hatuna hamu naye, hatutaki kujua shida zake. Wewe wapika mazuri mazuri katika nyumba yako, jirani ambaki kuvuta harufu, akate tonge la sima, wewe wakanga maini, wakanga michuzi michuzi, yeye akaya ile sima kwa harufu ya mchuzi wako. Ndugu Waislamu, ni jambo zito. Mtume sallallahu alayhi wasallam awapatia wasia wanawake, awaambia ya nisaa almuslimat, enyi wanawake wa Kiislamu. Message hii iende kwa kila mwanamke wa Kiislamu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume asema ya nisaa almuslimat, enyi wanawake wa Kiislamu, la tahqiranna jaratun lijaratiha, jirani asimdharau jirani mwenzake, walau firsina shatin, hata ukipika marondo, kwato za mbuzi ama za ng'ombe, usimtupe jirani yako, nenda kampatie. Angalia uzito wa jirani. Mtume sallallahu alayhi wasallam husia wanawake wanapopika vyakula vao, usiseme hichi chakula si chakula kizuri, la. Mtume akwambia hata ukapika marondo, miguu ya mbuzi, miguu ya ng'ombe, umpika kwato za ng'ombe za mbuzi, tia kwenye kibakuli umpelekee jirani yako. Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, inna li jarain, mimi nina majirani wawili, fa ila ayyihima uhdi, mimi nataka kumpelekea zawadi, zawadi ni moja, jirani wawili, sasa nimpelekee yupi ya Rasulullah? Mimi sitaki kumdhulumu yoyote katika hawa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ila aqrabihima minki baba, mpelekee yule ambaye kwamba mlango wake uko karibu na nyumba yako. Wewe wataka kumpelekea jirani na wataka kuwafanyia wema jirani zako, lakini sasa hujui umpelekee yupi umwache yupi. Ndilo swali alilouliza Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume. Amwambia, mimi nina zawadi nataka kumpelekea jirani yangu, nataka kupata ajir na fadhili ya kumtukuza jirani. Sasa zawadi hii nimpelekee yupi? Mtume akamwambia, mpelekee yule ambaye kwamba mlango wake ni karibu zaidi na nyumba yako. Sasa sisi utakuta kwa wakati huu wa sasa, pengine wewe waishi kwenye floor ya tatu, wale wote alioko juu yako ni jirani yako, alioko chini yako muko jengo moja. Lakini la kusikitisha, waweza kuona mtu aishi jengo moja, jirani wa floor ya kwanza hamjui kamwe jirani wa floor ya pili ni nani, jirani wa floor ya pili hamjui jirani wa floor ya tatu, na hakadha kuendelea.
Lakini la kusikitisha, utakuja kumkuta huyu jirani huyu amjua mtu ambaye kwamba ni nje ya nyumba 40 ambayo si jirani yake, na ndio anachukua vile vitu kwenda kumpelekea, akachukua hiki akienda kimpelekea. Hawa jirani yake walioko karibu na wale za nyumba za jirani wake karibu zaidi hawajui, hawatambui na lolote, hawasaidii na lolote, hakuna lolote zuri analowasaidia nalo. Hili ni kosa ayuha almuslimun, kosa kubwa sana, kosa kubwa sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alimwambia Aba Dharr, sahaba wa Mtume huyu, amwambia Aba Dharr, idha tabakhta maraqatan fa akthir ma'aha, siku yote utakapopika mchuzi, akthir ma'aha, ongeza maji, zidisha maji kwenye ule mchuzi. Ya Rasulullah, mimi mpike mchuzi nataka kula mimi, kisha unaniambia niongeze maji. Kifikra zetu tu sasa hii, lau ungeambiwa wewe, mimi ninajipikia mimi, nataka kula vizuri, alafu unaambia niongeze maji, mchuzi ukishatuongeza maji kwa mchuzi tena utakuwa kama maji ya mto. Sasa wewe wataka kupata ile ladha ya kile chakula, ladha ya ule mchuzi, waomba uongeze maji. Mtume sallam amuhusia Abu Dharr Al-Ghifari, amwambia Abu Dharr, ukipika siku zote mchuzi na kuhusia ongeza maji. Kisha ongeza maji, akamwambia ukisha kuongeza maji tia kwenye chombo uende ukampelekee na jirani yako ale kile unachokula wewe. Leo sisi hatuwakumbuki majirani kabisa, mpaka chakula kikiwa kimeharibika, tena huna budi nacho, ile last option, badala kwenda kukitupa kwenye taka, basi afadhali nimpe jirani tu, atakistiri bana. Mwenyewe akwambia ngoja nitafute mwenye kukistiri hichi chakula. Sasa hiyo ni last option. Yeye ile hana tena budi, chakula kitaharibika tu, hakina tena namna. Kisha kwenye freezer, kwenye fridge, maliza wiki, wiki mbili. Sasa kimeanza kuleta wadudu kwenye freezer na hataki wadudu katika nyumba yake. Asema basi acha tumpelekee jirani. Waenda mpelekea jirani, wewe mbona hukili wewe? Si ungeanza kila wewe? Kwa nini umpelekee jirani chakula ambao kwamba kishaanza kufuatwa na wadudu, kile kizuri hutaki? Wala tayammamu alkhabitha minhu tunfiquna walastum biakhidhihi, usitoe kitu kizuri kutaka kumpa mwenzako ilhali kitu kile ukipewa wewe utaudhika. Wewe hebu niambie wewe ndugu yangu Muislamu, lau mtu jirani yako ankuletea mkate, ule mkate ushatanda spider kule ndani, umfanya zile green green pale. Bana ndugu yangu jirani, nakuletea zawadi hii kidogo, lakini inshallah dua zako bana, dua zako, dua zako. Akifungua mkate hivi umfanya wadudu, unkafrizani mkate paka unkua donge kule, utamfanya nini jirani yule? Taban utaudhika, utataka vita, utafanya kadha wa kadha, utamtukana. Lazima kuna kitu ambacho kwamba kitakusukuma umuudhi jirani kama yule. Hii ni jambo ambalo kwamba ni la makosa. Hata tukisoma katika history ni kwamba al-Imam Abu Hanifa, al-Imam al-A'zam, al-Imam Abu Hanifa, siku moja, kila mmoja tukisema Abu Hanifa julikana. Imam Abu Hanifa katika wale aimatul arba'a, maimamu wanne, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i na Imam Ahmad bin Hanbal. Wa kwanza ni Imam Abu Hanifa. Imam Abu Hanifa kwa bahati mbaya hakupata jirani mzuri, na hii hutokea ikawa wewe ni mwema, wajitahidi kadri ya uwezo wako, unkwenda kumwona jirani ana shida, umemsaidia, alafu wapata maneno ambayo kwamba hayaridhishi kwa jirani. Mmoja akwenda kumsaidia jirani yake, amuona ana shida maskini, ahangaika, asema maskini jirani yangu ahangaika na mimi niko, acha nimsaidie. Akaenda akamsaidia yule jirani, akamwambia shukran, shukran. Alafu akamwambia ama kweli, ama kweli sura si tabia, ama kweli sura si tabia. Ashangaa, mimi ninakuja kusaidiwa na mtu, jamaa zangu wana uwezo, hawakuja kunisaidia, waniona ninavyohangaika.
Jirani yangu ndo ankuja kunisaidia. Sasa al-Imam Abu Hanifa alipata mtihani wa jirani mbaya, aljaru su. Jirani huyu akawa ye usiku enda akilewa, akishakuwa ile tembo imemshika vizuri, sasa akija zake nyumbani, akifika pale sasa aanze kuimbaimba pale, adhauni wa ayya fatan adha'u, ajifakhiri. Hii ni shairi ya ulama wa mashairi washairi wa nyuma waliotangulia. Ajifakhiri mlevi huyu, lakini sasa yuaimba usiku sauti kubwa. Imam Abu Hanifa ameamka, ataka kusoma vitabu vyake, ataka kufanya ibada, ataka kuswali tahajjud. Huyu jirani ampigia makelele, ang'ang'ana tu, adhauni wa ayya fatan adha'u, wamenitupa. Hebu niambieni, atapata wapi kijana kama mimi? Afikiri aweza pata wapi kijana shujaa kama mimi? Imam Abu Hanifa kila siku yuakereka, yuakereka, amevumilia, amevumilia. Bas mwita ghafla asikia kimya usiku unaofuatia, kimya kimya. Asubuhi Imam Abu Hanifa ulizia mvipi huyu? Akamwambia jana bana nkuja kushikwa na maaskari wamemfunga jela. Wamemfunga jela? Naam. Imam Abu Hanifa mbio akatoka akaenda kumtafuta paka jela. Akifika pale akimuona amwambia, adhauni wa ayya fatan adha'u wama dhayya'naka ya Aba Hammad. Huyu jirani alikuwa kuitwa Abu Hammad. Imam Abu Hanifa angalia alivyosikia jirani yake ameshikwa amefungwa, pamoja na kwamba ni jirani msumbufu anayemuudhi, amemzuia kusoma, amemzuia kufanya ibada usiku, lakini hakukumbuka zote. Hakukumbuka fadhila ya qiyamul layl, hakukumbuka fadhila ya kusoma, amekumbuka fadhila ya jirani. Akaenda akamtafuta kiongozi wa jela pale, akazungumza naye, akamwambia huyu ni jirani yangu, nataka umtoe. Akaenda akamwambia jirani yako anaitwa Abu Hammad, twende. Akienda akifunguliwa jela pale, ni huyu? Anambia ndiye. Al-Imam Abu Hanifa kumuona, anambia adhauni wa ayya fatan adha'u, amkumbusha yule, ameanza kuona haya, yani huyu kelele ninazompigia usiku na yeye ndo anakuja nitoa hapa. Ikawa ndo sababu kubwa ya mtu kama huyu kuacha ulevi ule, na wale wenzake waliofungwa nao pia ikawa ni sababu ya kuachiliwa katika jela kama hile. Ndugu Waislam, jirani ni mtu ambaye kwamba si wa kawaida, ni mtu ambaye kwamba ana daraja kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu kufanya wema jirani yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakubarikia katika riziki yako na katika umri wako. Mungu atakupa umri wenye baraka, atakupa riziki zenye baraka. Kwa sababu leo waweza kuwa wewe pengine wafanyakazi wapata pesa za maana, lakini pesa zile huzioni. Utafikiri zikitiwa mfukoni, mfuko wavuja, zishapotea. Na pesa nyingi wapata. Ni nini? Kumbe umekosa baraka. Mwenyezi Mungu amezitoa baraka pesa kama zile. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, husnul khuluqi wasilatur rahimi wa husnul jiwari yazidna fil a'mari wa yu'ammirna ad-diyara. Mtu kuwa na tabia nzuri, husnul khuluq, tabia nzuri. Ukiwa na tabia nzuri na ukiwa na silatur rahim, hutupi jamaa yako katika kutoa, wamwanza jamaa yako kumsaidia kisha ndo ende kwa mwingine. Wa husnul jiwari, na ukawa ni mzuri kuwafanyia majirani zako, una mazuri wawafanyia jirani zako. Mtume SAW sallam asema mambo haya yazidna fil a'mari, yanakuzidishia wewe umri. Kuzidishiwa umri, ndugu yangu, si maana kwamba umeandikiwa miaka 60 utaishi 100. Au wewe umeandikiwa miaka 70 mimi nitafika paka 140. Wala. Yazidna fil a'mari, Mwenyezi Mungu hukuzidishia umri wako, kwa maana ukisha kufariki jina lako litakuwa bado latajwa mpaka siku ya Kiyama. We angalia maimamu, angalia masahaba, angalia waja wema, washafariki, wako chini ya michanga, wako kwenye ardhi, lakini akitajwa Imam Shafi labda zafikiri uko Sega, akitajwa Imam Ahmad bin Hanbal utafikiri uko bondeni, Yani waweza kuona kama ni mtu uko hai. Sasa hii ndio maana inayokusudiwa. Ukiambiwa Al-Imamu Nawawi asema, ukisikia Imam Nawawi asema usifikiri ni mtu kama wewe. Imamu Nawawi asema, Imamu Suyuti, hawa ni watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewabarikia katika umri yao. Kwa nini? Kwa sababu ya haya mema wanaoyafanya. Sasa ukiambiwa wewe kwamba Mwenyezi Mungu atakupatia umri, si kwamba utapewa umri uongezewe. La, la, la. Al-umru mahdudun la yunqasu minhu wala yuzad. Umri wako umewekewa kiwango, hauzidi wala haupungui, uko pale pale. Sasa Mtume swalla sallam asema mtu kuwa na mambo haya ni kwamba humpelekea kwamba zile nyumba zikaimarika. Wewe angalia zamani, unakuta mtoto wa jirani alikuwa akiingia kwako kama mtoto wako na yuwala kile anachokula mtoto wako. Haya mambo sahihi wayaona yako kweli? Wewe mtoto wa jirani akija hukushika kikoto, jicho litamtoa mbio mwenyewe. Akifungua mlango ama akigonga tu, hujajua wataka nini kwanza. Lile jicho utakalomtolea zaidi ya kikoto, ndugu yako. Manake hata mara pili akitaka kurudi itabidi atafute mzazi ama mtu mkubwa aje asaidiane naye kugonga mlango. Zamani watoto walikuwa wakiingia majumbani, wakikaribishwa, wakichukuliwa watoto wa jirani huyu na jirani huyu, wakiwekwa sahani moja, wakila pamoja, wakicheza pamoja, wakishirikiana pamoja. Sasa haya mambo yote yamepotea, hakuna tena katika mujtamaa wetu. Na kupotea mambo kama haya ndio ukaona tena hakuna tena mafanikio katika maisha yetu. Tukalalamika kila siku maisha magumu, kila siku mbona imekuwa hivi, pesa haikai, hatuna la kufanya. Wewe kaa ufikirie haya mambo yalivyokuwa nyuma. Wale watu wa zamani bana walikuwa ashu fi buyuti tin, waliishi katika nyumba za udongo, lakinna qulubahum dhahab, walikuwa na mioyo ya dhahabu. Ukiangalia mtu nyumba yake ni ndogo, lakini familia inayoishi pale utakuta watoto wa jirani waongezeka, watoto wa huyu waja, na Mwenyezi Mungu ukaona nyumba ile ameitilia baraka, nyumba ile haionekani shida, hakuonekani mabalaa, hatusikii makesi yoyote. Sasa hii sisi tuishi katika majumba, naishi fi buyutin min dhahab, tuishi majumba ya dhahabu, lakini angalia tunapoishi nyumba, subhanallah, ndani watu hawaelewani, mke haelewani na mume, baba haelewani na watoto, mama haelewani na baba, huyu haelewani na yule. Baraka zote zimeenda kwa sababu ya ukorofi wa mtu kutoshirikiana na kutomsaidia jirani yake. Ndugu Waislam, ya kuongelea ni mengi, lakini kwa kuwa muda umeenda, kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.